Hapa tukaona kuna dada ametokea eneo hili anakimbia anaelekea barabarani lami. We dada unakimbilia nini kama anataharuki vile? Tukashtuka. Kuna nini? Akasema kwa kweli kuna mtu nilikuwa nazunguka chooni kwenda kuchukua chombo cha kudekia. Nimemkuta mtu kasimama kaweka mikono hivi. Kweli nilipofika hapo kweli nikamkuta yule mama macho haya ameagandisha tu hivi. Kwa tunaogopa nilivyo.
Umesema wewe unaitwa nani?
Ikemela Samligo.
Unaitwa Samligo. Wa wapi?
Kwenda Kisilo.
Kwenu Kisilo? Ah. Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi za kilimo.
Za kilimo. Ulikuja kufanya nini sasa hapa?
Nilikuja huku, nimekuja kimatembezi.
Umekuja kimatembezi. Ulikuja na nani?
Nilikuja na wenzangu, rafiki zangu wameenda huko mbele.
Mligawana, wewe ulibaki hapa, wenzako wameenda mbele. Ah. Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Mlikuwa watatu. Wewe Samligo na wenzako akina nani?
Wale nimewasahau kidogo.
Umewasahau majina? Aha. Sasa wewe hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa shangazi.
Kwa shangazi yako. Anaitwa nani?
Nimesahau bini kidogo.
Umesahau bini? Aha. Namba yake ya simu unayo?
Sijaikariri.
Hujaikalili? Sawa sawa. Sasa utaondoka saa ngapi hapa?
Saa 7 au saa 8.
Wewe Samligo, fungua tusaidiane usafi.
Hamna, hutaweza.
Sitaweza. Usafi ni mgumu sana.
Wewe haitaki uingie huko.
Mimi sitakiwi kuingia hapo. Ah.
Haistahili.
Haistahili kabisa. Wenzako uliokuja nao wanaingia.
Wale wanaweza kaingia.
Wale wanaweza kuingia. Mwingine anayeweza kuingia
Zaidi ya hapo hamna.
zaidi ya hapo hamna. Hata kule Utalingolo wanaoweza kuingia hamna.
Ni baadhi ya mtu.
Baadhi ya mtu kama nani anaweza kuingia unakofanya usafi wewe?
Ni moja kwa mbili, wewe huwezi kaingia huko.
Ni moja kwa mbili. Mimi siwezi kuingia. Mimi ni nani nisiingie?
Haujafanana kuingia kwenye sehemu kama hii.
Aha. Huko mnaingia wenyewe.
Sogea huko mbele. Sogea ndani huko.
Yaani nikawa nimefika tu kazini nichukue kifaa cha kufanyia usafi, ndio nimemkuta yeye amesimama. Kwa hiyo sijamhoji kitu chochote ile, nimewaita baadhi ya majirani wawili. Kwanza nimeshangaa, baada ya kushangaa nimesema kuna mtu, ndio nimekuja majirani wawili.
Jina naitwa Elizabeth Constantino Mloe, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Idundilanga. Kwa bahati nzuri, mtendaji wangu akiwa kwenye majukumu amenipa taarifa kwamba mtaani kwetu kuna taharuki, pana mama amekutwa kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Na bahati nzuri tumefika sehemu ya tukio, tumeona na tumeshuhudia kweli mama yupo hapo, ingawaje hajawa mwongeaji sana, sio mzungumzaji, lakini kimsingi mazingira ambayo tumemkuta nayo ni mazingira tata. Kwanza sio kwake, sio mwenyeji wa hapa mjini, lakini pia na anasema yeye ametoka safari, yuko na wenzake anawangoja hapo. Kwa hiyo kimsingi mazingira ni tata kidogo. Sasa sisi kimsingi hatuna utaalamu, sisi ni mashuhuda tu, tumeshuhudia na tuna wataalamu wetu. Basi tumechukua hatua kwa kuwapigia simu vyombo vya usalama na tunashukuru wamefanya ushirikiano, hivyo wako njiani kuja kumchukua. Wao watajua ni namna gani wamsaidie. Wao watulivu, changamoto za maisha zipo, vitu vya ajabu vipo, lakini sasa mpaka tupate udhibiti wa hicho kitu, kama tusifikirie negative kabla hatujaona nini uhalisia wa kitu. Tunawatuliza kama mnavyo.
Kwa
Kwenye mtaa wangu sina kumbukumbu nzuri kwa kipindi hiki cha uongozi wangu, sijawahi pata.
Je, mshapata mawasiliano ya anapotoka kama ni ndugu ama majirani wa eneo husika?
Tumeshapata. Tumepata hadi ndugu tumeshawapata, nao wako wanaendelea kuwatafuta ndugu zaidi, watu wa karibu zaidi ya huyu mama ili wapate kujua nini shida.
Na yeye mwenyewe mlizungumza anasema
Hana maelezo mazuri. Kimsingi anasema yeye hapo amefika ni kwake, alikuwa anafanya usafi na tunapomwomba tuingie anakofanya usafi anasema haturuhusiwi na haruhusiwi mtu yeyote kuingia. Kwa hiyo ameweka kizuizi. Tusisogee zaidi ya alipo yeye. Hayo ni mambo ya Mungu. Kwa mtazamo mtu huwezi kumdefine ana nini ana nini, lakini tunahitaji tu wataalamu watusaidie.
makadirio ya umri.
Kwa jina naitwa Rose Maemba kutoka mkoa wa Njombe. Pia ni mfanyabiashara wa miaka mingi hapa, kama miaka 7-8 hivi. Mimi kwa kweli nilipofika hapa nimefika mida ya saa 2 kama kasoro. Kufika hapa tukaona kuna dada ametokea eneo hili anakimbia, anaelekea barabarani lami. We dada unakimbilia nini kama anataharuki vile? Tukashtuka. Kuna nini? Akasema kwa kweli kuna mtu nilikuwa nazunguka chooni kwenda kuchukua chombo cha kudekia. Nimemkuta mtu kasimama kaweka mikono hivi. Kweli nilipofika hapo kweli nikamkuta yule mama macho haya ameagandisha tu hivi. Kwa tunaogopa. Nilipotoka hapo nikawaita watu wengine hapo tukaja kuangalia. Ehe, we mama kimya, haongei. Baadaye akashusha mikono tu hivi kajiandisha. Ehe, unafanya nini? Utoke huko, huko ni chooni. Ni kweli tunashukuru choo walifunga, kwa hiyo alikuwepo kama kibarazani hapo. Alipotaka kutoka anaogopa, na hisi ile tunapomshangaa. Mama kuna nini? Akasema nyie mnachoshangaa ni nini? Tukasema si ushauri wetu, tunaomba utoke kwa sababu watu hapa wamejaa, ni hatari kwako. Akasema siwezi kutoka kwa sababu hii ni nyumba yangu. Kwa hiyo akaja baba mmoja hivi kusema labda tumuite tu kwa upendo atoke, hataki. Umetokea wapi? Mimi ni nyumba yangu. Nikasema basi tunakuitia polisi. Iteni polisi, hawezi kunichukua kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo baada ya hapo nilipoona mimi watu wanazidi kujaa, kwa kweli nikaondoka. Zaidi ya hapo kinachoendelea ndio zaidi ya saizi ndio nakuja naona maskari wanakuja, nikaamua kuja. Kwa hiyo sijui kitu chochote kama huyu mama ni mshirikina kama wanavyohisi watu au ni nini, kwa kweli sijui.
Tumefika hapa eneo la sehemu tunapofanyia kazi hapa, kuna baadhi ya watu wametujulisha kwamba huko kuna mtu ameanguka. Kwa hiyo tulipokuja kushuhudia, kweli nimekuja nimeangalia, nimemkuta huyu mama ndo amegeukia ukutani kwenye hii corridor, amegeukia ukutani. Tujaribu kumuuliza wewe ni nani, hasemi. Wewe ni nani, hajielezi kama yeye ni nani. Baadaye tumemhoji kinguvu, ikaonekana anadai kwamba yeye ni wa Utalingolo, ni mwenyeji wa Utalingolo, lakini alikuwa kwenye safari zake, alikuwa amekuja kwenye majukumu yake huku. Mlikuwa wangapi? Anasema tulikuwa kama wangapi, wenzangu wameshukia sio kwa mama moja jirani hapo, amesema wameshukia hapo kwa mtu mmoja anaitwa nani, si nimesahau kidogo hilo jina la huyo mtu. Amesema wenzake wameshukia huko. Kwa hiyo yeye kama yeye alishukia hapa, kwa maana hii nyumba ni ya kwake. Sasa tukamuuliza, hii ndo nyumba ya kwako? Akasema hii ndo nyumba ya kwangu. Sasa mnaniuliza wakati nipo nyumbani kwangu. Hii ni nyumba ya kwako? Akasema ndiyo, hii ni nyumba ya kwangu. Ni kwamba tumeshindwa kuelewa, yani kimazingira alipofika fika tumeshindwa kuelewa, kwa sababu kama angelikuwa ni mwizi au ya tuseme kama ni kibaka, basi tungegundua kabisa kwamba huyu ni kibaka, lakini mazingira ya huyu, tahadhari iliyopo sasa, tunashindwa namna ya kusema utawekeje tahadhari kwa mtu kama huyu. Hajielezi yeye ni nani, hajui tahadhari yake ni vipi. Kama ingekuwa kwamba labda ni kibaka au vipi, tungejua kwamba tahadhari zetu labda tuongeze ulinzi shirikishi kwenye mtaa wetu, lakini kwa maana ya mtu kama huyu, maana inaonekana ameanguka, umeona, inaonekana ameshindwa huko, unaona katika anga zao wame nani huko. Kwa hiyo sasa tunashindwa namna ya kusema namna tahadhari zetu tuchukue tahadhari za aina gani, unaona. Kwa hiyo ni vitu kama hivi, lakini kama ulivyoona mtendaji amefika hapa kumhoji, amejieleza kama yeye ni wa Utalingolo huko, ni Semligo wa Utalingolo huko, Lakini baadaye amejieleza mpaka kana kwamba na watoto, ana watoto watatu, mwingine sijui yuko huko Makambako shuleni, mwingine yuko Uwemba na mwingine yuko Utalingolo pale shuleni. Sasa kwa maelezo hayo hayo, tumeona kama ni mtu ambaye ana akili timamu, kwa sababu anachoulizwa anajibu, lakini namna ya kusema sisi kama wananchi au wakazi wa eneo hili tunachukua tahadhari gani juu ya hili? Kwa tunashindwa kuchukua tahadhari. Tunachukuaje tahadhari juu ya mtu kama huyu? Sana sana mimi najua watu waishi katika hali ya kumtegemea Mungu. Tuzidishe maombi kwenye maisha haya tunayoishi.
Shukrani.